Nitazungumza kwa niaba ya wenzangu wote, kwa nitazungumza peke yangu. La kwanza ni kushukuru kwa ambao umepelekea kiapo kikafanyika na kikakamilika. Lakini pili, nikishukuru chama changu cha Demokrasia na Maendeleo kikiongozwa na mwenyekiti wetu Freeman Aikaeli Mbowe, sababu kupitia wao ndio sisi tumepata nafasi hii ya kukiwakilisha chama chetu ambacho kwa mujibu wa matakwa ya sheria za nchi kimekidhi kigezo cha kupata viti maalum. Kwa viti hivi sio hisani, ila ni sehemu ndogo ya ushindi mkubwa ambao chama chetu kilipata. Ni kuhakikishia Mheshimiwa Spika, na mimi unanifahamu vizuri, tumefanya kazi wote kwa kipindi cha miaka zaidi ya 10. Tutafanya kazi kwa uaminifu kama kambi rasmi ya upinzani bungeni na kwa uadilifu mkubwa kwa viwango vile vile ambavyo tumekuwa tukivifanya. Lakini mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tuhakikishie vile vile watumishi wa bunge, kuna vijana wapi hapa wameingia. Sisi kama dada zao tutahakikisha wanafanya kazi bora na nzuri kwa ajili ya taifa hili. Lakini na zaidi tuhakikishie wanachadema nchi nzima, tutafanya kazi mliotutuma kwa uaminifu na kwa uadilifu mkubwa sana. Baada ya kusema maneno hayo, Mheshimiwa Spika, nirudie kukushukuru wewe, nimshukuru katibu wa bunge na timu yake, na nikishukuru chama chetu.
Tangu kuapishwa kwa wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kina Halima Mdee, Esther Bulaya, Esther Matiko na wengine wengi, kumetokea na matamko ama kauli mbalimbali ambazo zinahusisha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na pamoja na wanachama wenyewe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Watu wengi wameonekana ku crash situation hii huku wakidai kwamba wanamama hao ambao wapo chini ya BAWACHA, yani Baraza la Wanawake wa CHADEMA, wamenunuliwa ama wameamua kusaliti chama. Kauli ambazo zimekuwa zikipingwa na wanaharakati wengine ama wanasiasa wengine ambao wengine wanaona kwamba wamama wako sahihi, hivyo itakuwa vema wakiwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 12, ili kutetea haki za upinzani, pia haki za wananchi ambao wamekuwa wakiwaamini kwa miaka mingi. Ukichukulia kwa mfano mwanamama Halima Mdee amekuwa kwenye bunge kwa takriban miaka 10, hivyo watu wengi wanamhitaji na amekuwa ni mtu wa kukosoa ama amekuwa ni mtu wa kusimamia ukweli na uamini, na amekuwa hana uoga siku zote kuongelea kile anachokiamini. Sasa matamko mengi yametokea haya yanawahusisha BAVICHA ama BAVICHA, hii ni baraza la vijana wa CHADEMA, ambao wao wameonekana kutokubaliana ama kusikitishwa na habari hizi, huku wengi wakitoa msimamo wao kwamba kupitia kikao ambacho kinaenda kukalika leo hii, kikao cha kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani hapa naongelea wale wajumbe wa kamati kuu ya chama ambao wanaenda kuhoji maadili ya wanachama wao hao ambao kwa taarifa ya katibu mkuu wa chama anasema wao hawakutoa orodha ya majina ama hawakuwaruhusu wao kuenda kuapishwa ama kuenda kuapishwa kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge la 12 ambalo wao hawaungani nalo ama wako tofauti na matokeo. Wameonekana wakipinga matokeo ya urais ambao yametangazwa tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Sasa watu wamekuwa na comment tofauti tofauti, huku wengine wakisema kwamba mbona miaka yote CHADEMA wamekuwa wakipinga matokeo lakini wabunge wao wamekuwa wakienda bungeni, wakitolea mfano mwaka 2015 ambapo aligombea Bwana Edward Lowassa, CHADEMA walionekana kupinga matokeo hayo huku wakidai kwamba Lowassa atakuwa ameshinda, lakini wabunge walienda. Hapo unaongelea wabunge wote ambao wapo kwenye kamati kuu, hapo unaongelea mwenyekiti Freeman Mbowe, Unaongelea kina John Heche na wengine wengi ambao ndio wa viongozi katika chama hicho. Sasa watu wamekuwa wakihoji kwa nini safari hii wasiende, au ni kwa sababu wao hawapo. Lakini pia wengine wameona kina Halima Mdee kama ni wasaliti na wamenunuliwa, huku kina Mdee wakijaribu kujitetea, ambapo Mdee alisema Mdee amekuwa tofauti na Mnyika katibu mkuu, huku akihoji kwamba yeye ameruhusiwa na mwenyekiti, yani wamepata baraka za mwenyekiti wa chama hicho ambayo ni Freeman Mbowe. Lakini ijulikane pia kwamba Freeman Mbowe hajaongea chochote mpaka sasa, hivyo tunasubiri tamko la leo hii kupitia mkutano wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kufuatia sakata hilo ambalo wengi wamerusisha na wanachama hao au wamama hao kufukuzwa wanachama, viongozi tofauti tofauti wa serikali wametoa matamko yao, ili ikiwemo spika wa bunge. Spika wa bunge yeye alisema hata alivyokuwa akiapisha kwamba yeye atawalinda, sababu kazi yake yeye kama spika ni kuwalinda wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku watu wakikosoa kauli yake hiyo kwamba mbona alishindwa kuwalinda walivyokuwa katika awamu zote, sababu ikumbuke kwamba yeye ndo alikuwa spika wa bunge lililopita. Na sasa watu wamehusisha sakata hilo na kununulika kwa wamama hao. Pia Attorney General, yani mwanasheria mkuu, pia amekikanya chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kisifanye uamuzi wa kuwafukuza ama kuwaondoa wanachama wa mama hao, kwa sababu wao walichofanya ni kutekeleza sheria ya nchi, yani wanatekeleza sheria na kikatiba. Mwanasheria mkuu amesema mchakato wa uteuzi na uapishwaji wa wabunge wa viti maalum wa CHADEMA ulifuata taratibu zote za kisheria na kikatiba. Pia mbali na tamko hilo, amewaonya CHADEMA, yani viongozi wa CHADEMA, kutowagusa wabunge hao, kwani mkono wa sheria utawafuata popote walipo. Sasa watu wamekuwa wakihoji kauli hizi za viongozi hao, ukiangalia mpaka mwanasheria mkuu wa serikali ameonyesha kuonya ama kuwaonya wenye wa viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwamba kuwaacha wabunge hao wa viti maalum ambao wamekwisha kuapishwa. Sasa nini kitatokea kama wataondolewa wanachama? Kama wataondolewa wanachama, ina maana watapoteza sifa ya kuwa wabunge wa viti maalum, yani wataondolewa bungeni na mchakato mwingine utaendelea, ambapo labda wataamua kuhama vyama ama wataamua kuachana na siasa. Haya yote yanaweza kutokea. Pia tusikilize leo kile ambacho kinaenda kuongeleka na kamati kuu ya CHADEMA, na tutakuja na tafsiri ama tutakuja na kile kilichoongelewa kupitia hapa hapa Bill Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment ili tuende sambamba mpaka muda na wakati mwingine. Bye.